Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Tukiwa katika masala ya mwanamke kutoka katika twaa. Sasa ikiwa mwanamke ametoka katika twaa ya mume, kaifa tataamalu maa almar'ati nashiza, au kaifiyatu taamuli maa almar'ati nashiz, namna ya kuamiliana na huyu mwanamke ambaye ametoka kwenye twaa. Sharia imetupa miongozo gani? Ushaasiwa na mke wako, ashakuasi, ashatoka kwenye twaa. Sasa wewe utaamiliana naye kivipi? Kitu cha kwanza cha kufaa kufahamu mimi kama mume na wewe unaonisikiliza kama mume na wake wanaotusikiliza, elewa ya kuwa vitabu vyetu vya kifikihi alfiqhu lislami vinatufafanulia na kutuelezea kuwa mafungamano ya ndoa tuaddu alaqatu zawjia urdhatan lilkhilafat, huhisabiwa pia mafungamano ya ndoa kuwa ni yenye kujitokeza kwenye khilafat, masala tofauti na migongano kwenye mafungamano ya ndoa hayana namna, hutokea bila shaka yoyote. Kama anna alhayata alasriya muhimma, kama ambavyo maisha ya kifamilia ni jambo muhimu sana, kwa sababu familia inaitwa al-usratu min al-asri wa huwa al-quwwa, lianna al-insana tataqawwa biaqaribihi. Al-usratu ni family, na family imetokamana na kilima cha al-asru ambacho kina maana ya nguvu, na mtu hupata nguvu kwa jamaa na familia. Ndiyo maisha yalivyo. Na wawili walotangamana ni mivukuto ilovutwa na ndoa kwenye pande zote mbili, ya familia ya upande wa mke na familia ya upande wa mume. Sasa maisha ya family ni muhimu sana. Wala yambaghi an yuaqira safwaha shay'un, haipasi kabisa kuchefua usafi wake kitu chochote. Isikubalike kuingia chochote kuchefua usafi wa tangamano hili. Idh tambaghi ala zawjaini, kwa sababu inapasa kwa mume na mke muraatul furuqi wal ikhtilafati, kuchunga hizi farikano na khilafati, ukhalifu, kuchunga farakano nyingi na sababu zake za kuleta farakano, na kuchunga tofauti nyingi zitakazosababishwa na sababu yoyote ya kuleta tofauti katika maisha ya ndoa. Wa adamu lujui ila talaqi, na kuwata kupindukia kwenye jambo la talaka, duna albahthi anil hululi walilaji, bila kutafuta utatuzi na tiba. Kwa sababu yakitokea hayo, la muhimu ni kutafuta tutatatua vipi mushkili huu, tutautibu vipi mushkili huu. Tiba si ya moja kwa moja ya kutwanga talaka, wala utatuzi wa matatizo si talaka. Talaka huwa ni utatuzi wa mwisho na tiba ya mwisho, hakuna namna, maslahi ni talaka. Faala zauji, ni juu ya mume, in raa futuran min zaujatihi, aonapo upungufu kwa mke wake. Walkamalu lillahi, upungufu si wa mwanamke tu, mapungufu kwa kila mwanadamu. Asokuwa mpungufu ni Mola wa wanadamu, ana kamalul mutlaq, ukamilifu wa kipekee, mutlaqul kamali lillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo ni juu ya mume aonapo upungufu kwa mkewe ni mwenzake, na tumesema nyuma kila mmoja awe kioo cha mwenzake. An yabhatha an asbabi dhalika, kwanza utafute sababu ya hilo. Wewe ukimwona mume ameanza kuchange, mke ameanza kuchange na wewe ni mume, ukipata zile hisia ya mabadiliko, wa kutafuta sababu ya hili, mbona imekuwa sivyo mke wangu alivyokuwa, kunena kwake mbona ni tofauti na alivyokuwa tukinena, mbona ushauri wake sasa umekuwa na ushauri wa kukata jambo moja kwa moja. Lazima uhisi mabadiliko, na lazima wewe mke pia uhisi mabadiliko kwa mumeo, kisha pia utafute sababu ya hilo. Ukipata sababu, wayajida alhulula lidhalika, baada ya kutafuta sababu ya hayo mabadiliko, upate utatuzi wa hilo. Wa min alhululi almuqtarahatu, na katika zile hal, utatuzi ambao ni muktaraha, umetolewa ushauri katika miongoni mwa utatuzi wa kutatua hayo matatizo, limualajati nushuzi zaujati, ya kutibu kutoka kwenye twaa mke, ma warada fi qauli llahi taala, ni yale yaliyopatikana katika neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Ni haki mume katika haya masala, hata kama hukusoma, lakini angalau usive mtu wa tano, uwe mmoja kati ya watu wanne. Kuwa mwanachuoni hukuwahi, kuwa mwanafunzi hivi kusikiliza pia katika wanafunzi hukuwahi, kuwa msikilizaji mashallah, mwafuatilia na kusikia, huwahi kusikia. Kuwa mwenye kupenda ni programu nzuri, uombee Mungu, iko siku utaingia nao usikilize, ama uwe mwanafunzi. Usiwe mtu wa tano, utangamia. Ukiwa mtu wa tano, si mwanachuoni, si mwanafunzi, husikilizi mawaidha, hupendi azungumzaye naye azungumzwao, wewe utakuwa nkuangamia tu. Basi angalau ushike mswahafu japo wa tafsiri ya Kiswahili, ujue ni hukumu gani zile ambazo zanipasa mimi nzifahamu katika maisha yangu ya ndoa, pahala utakapogonga umpache shekhe akutatulie. Basi alhululu lmuqtaraha limualajati nushuzi zauja ma warada fi qauli llahi taala wallati takhafuna nushuzahunna, na wale ambao wamefanya kibri, kujikwaza na kujikuza kwa ujauri kutoka katika toa ya mume, faidhuhunna, basi wapeni mawaidha. Wakishika mawaidha sawa, hawakushika wahjuruhunna fil madaji, wagureni katika vitanda na katika matandiko. Wakisilihika ndivyo itakiwavo, ikiwa bado wamekaza kamba, wadhribuhunna, wapigeni kipigo kisichoumiza. Fa in ata'nakum, iwapo watawatui kwenye istidraji hizi tatu sisi tulizopewa na Qur'ani tukufu, wakatui mashallah, fala tabghu alayhinna sabila, basi musitafute tena barabara ya kero na maudhi ya kuwaudhi hawa wanawake. Inna Allaha kana aliyan kabira, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa ni wa juu tena mkubwa sana. Tayib, ndugu zangu katika imani, aya hii imetupa sisi nyanda tatu tuzifuate katika kutatua na kutibu mwanamke ama mke alotoka katika twaa ya mume. Je, hiyo faidhuhunna ni kwa lipi na lipi na lipi? Wahjuruhunna kivipi? Wadhribuhunna kivipi? Kwenye kipindi kitakachofuata.
Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.